Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa mbele katika kuimarisha matumizi ya teknolojia ya TEHAMA. Miundombinu kadhaa imeanzishwa ikiwemo kuweka mkonga wa taifa, kuanzisha sera mikakati ya kuendeleza shughuli za dijitali. Ni imani ya serikali kuwa kwa kutumia dijitali tutaweza kuimarisha uchumi na kuimarisha huduma za jamii. Ninapenda kuwathibitishieni kuwa serikali ya awamu ya 8 imeweka mbele mipango na miradi yote inahusisha ustawi wa jamii, na huu ni mmoja wa mpango ambao una lengo la kuimarisha afya na ustawi wa Wazanzibari wote kwa kuhakikisha kuwa wanauelewa mzuri kwa masuala yote muhimu ya afya, kuwafikishia elimu na huduma katika kaya zao, kuwashajihisha watumie huduma za afya katika vituo na hospitali, kushajihisha malezi na makuzi mema kwa watoto na kupokea na kufanyia kazi mrejesho wa wananchi juu ya huduma za afya wanazopata katika hospitali na vituo vyetu vya afya. Ndugu zangu, ndio fursa kuanza kutembelewa na kupewa elimu inayostahiki. Takriban 50% ya watoto walioko chini ya miaka 5 na 50% ya wajawazito walifikiwa na mpango huu. Vile vile kwa kweli hiyo ni achievement kubwa sana. Mpango huu unawafikia watu wote Zanzibar ili kuona kuwa hakuna anayeachwa nyuma katika huduma za afya. Digital health inawasaidia CHV kufikisha ujumbe unaostahiki kwa mtu anayestahiki na kwa muda unaostahiki kwa wakati unaostahiki, lakini pia inasaidia CHV kupanga kazi zake za kujitolea. Hali kadhalika kwa kufanyika shughuli hizo zinasaidia kupatikana kwa taarifa za kijamii kwa wakati. Hapa niombe wananchi wote, naomba niwaombe wananchi wote, naomba tena niwaombe wananchi wote kuwatoa huduma wa kujitolea wanaopita katika kaya ni wenye kutambuliwa na wizara, wanatambuliwa rasmi na wizara. Hivyo tafadhali, tafadhali, tafadhali wapeni mashirikiano wanayostahili.
Namna gani ile imeweza kuathiri directly and indirectly access ya malaria treatment pamoja na primary healthcare services in general. Sisi tunapozungumzia primary healthcare services tunazungumzia access ya treatments kwenye vile vituo vyetu katika lower level kabisa. Kwa hivyo user fee imekuwa ina direct and indirect impact kwenye ku access malaria treatment, effective malaria treatment, lakini pia ku access zile primary healthcare services at large. Na hili limepelekea pia kudelay katika ku access care. Maana mtu sasa anajaribu kujiuliza, nataka kuenda hospitali lakini sina ndunduru yoyote katika mfuko, nafanyaje? Atafanya huku na huku, akikosa. Kwa hivyo inapelekea either aanze kutumia madawa ambayo pengine hayajathibitika, na hilo pia limemnyima tiba stahiki. Kwa hivyo hii imekuwa inachangia his observed increased maternal mortalities, child mortalities. Lakini pia hili limekuwa linasababisha inequity. Watu wameshindwa kupata haki ya kutibiwa. Kutibiwa ni haki ambayo ni ya kikatiba. Kwa hivyo lakini kwa sababu ya vitu kama hivi watu wamekuwa wanashindwa kupata hivi vitu. Na hili limekuwa linasababisha direct na cost implication. Kile ambacho mtu amekisave kwa ajili ya kusupport mambo mengine ya maendeleo katika familia yake, ikiwa basi anacho anaenda anakitumia na anakosa kufanya haya mambo mengine. Kwa hivyo when it come to user fees, hizi zime impact negatively, na hili pia si jambo ambalo linatokea kwenye mataifa mengine tu ya Afrika, lakini hata Zanzibar nao we are facing similar challenges, especially tunapozungumzia ukosefu wa healthcare workers kwenye vituo vyetu. Nilitembelea kituo kimoja, huwa napendelea sana kukitolea mfano, cha Pujini PHU Plus Pemba, ambapo kwa muda mrefu wale hawakuwa na daktari, ni nesi ndio alikuwa anatoa huduma pale, yoyote yule anakuja mzazi, lakini pia na magonjwa mengine nesi alikuwa na. Naona kuna vituo vingine vimejengwa kwa fedha kubwa, lakini kwa sababu tumekosa wafanya kazi wenye ujuzi wa kwenda kufanya pale kutoa hizo services, vituo vile vimebaki hadi leo havitoi zile huduma ambazo zililengwa, kwa mfano za uzazi, kwa sababu ya ombwe hili la ukosefu wa wafanyakazi. Na yote haya sasa imesababisha delay katika ku access care.
Kuna sababu nyingi ambazo zinatusababisha tuwe na hii community program, likiwemo tuna mapungufu kadhaa wa kadhaa katika utoaji wa huduma zetu. La kwanza kabisa, watu wetu wa Zanzibar ilionekana bado utumiaji wa huduma zao za afya ziko chini sana, hasa wale walio katika ngazi ya jamii kule. Kwa hiyo hii ikapelekea ni sababu ya kuweza kuwa na zile program za afya, kuweza kushajihisha matumizi ya huduma za afya, lakini pia elimu ya mama na mtoto kuhusiana na zile dalili za hatari zinawapata kina mama lakini na watoto wachanga, bado uelewa huo uko chini kwa kina mama, na takriban only 40% tu ya hawa walezi walikuwa wanaweza kutaja angalau dalili 4 za hatari kati ya dalili 9 ambazo zipo za hatari. Dalili hizi tunazozungumzia zile za watoto wachanga, kwa mfano kama kushindwa kunyonya, kushindwa kupumua vizuri na nyingi nyinginezo. Lakini pia hata zile dalili ambazo wanapata wajawazito pia walikuwa kwa wale wenyewe wajawazito kuzitaja na kuzijua kama hapa sasa hivi na dalili za hatari nifike hospitali kwa matibabu, ilikuwa ni shida. Kwa hiyo hiyo pia ikapelekea haja ya kuwa na. Lakini pia kama alivyoeleza mkurugenzi pamoja na wengine waliotangulia, tuna wafanyakazi wachache katika vituo vya afya vya msingi. Kwa hiyo hawatoshelezi kwenda kutoa huduma moja kwa moja kwenye jamii, wakiacha zile ambazo wanafanya pale kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo ikawa kuwa na huu mpango wa Jamii ni Afya au kuwa na hizi program za afya za jamii zinasaidia katika kuwafikia hizi household level.
Afya ya msingi hasa katika maeneo yetu na kuwawezesha watu wote kupata huduma za afya. Kama alivyotangulia kueleza mkurugenzi wa Kinga, jinsi gani uwepo wa Community Health Volunteers unaweza ukaboresha upatikanaji wa huduma na kuweza kuwafanya watu wote waweze kupata huduma hizi. Wahudumu hawa wa afya wamekuwa wakijitolea katika kutoa elimu ya afya yenye kulenga kubadilisha tabia za wananchi ili kuweza kuboresha afya ya mama, mtoto pamoja na vijana. Lakini pia wamesaidia katika majanga. Tuweze kutumia haya matokeo ya investment case ili tuweze kuweza kuimarisha hii program ya Community Health Volunteers. Lakini pia ningeomba kwamba kupitia mipango mbalimbali ya serikali, basi shughuli ambazo Community Health Volunteers wanazifanya ziwe zinaanza kuingizwa ili kuweza kuwezesha programu hii kuwa endelevu huko siku zijazo.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.